Nataka muende Central mkaulize Rachel Temu alikuwa anaogea maji gani, watawaambia ni madumu ya Uhai alikuwa anashuka pale. Thank you so much, Azam. You know, I didn't know I have so much love. I didn't know I have so much love everywhere. Can you imagine nilikuwa naletewa maji ya Azam, naogea maji ya Azam. Naambiwa tu from Azam. Hey, wewe na hivyo. Nilikuwa naogea maji ya Azam. No, I'm not bragging. Nilikuwa naogea maji. Nendeni pale Central mkaulize Rachel Temu alikuwa anaogea maji gani. Alafu nilikuwa na machawa hao. Nakwambia nikienda tu kuoga nazungukwa kama butterfly. Ngoja kwanza ni brag about this because nilivyokuwa lock up nilikuwa naogea maji ya Uhai. I didn't know there was a problem with water, but I was receiving those dumu za maji zinakuja zimejaa sealed. Ndio maana nasema thank you to Uhai. I don't know who was sending me. Sijui, lakini nilikuwa naambiwa from Azam. Thank you so much. Yeah. And Nargis anasema you're so right. My parents walinunua 3 tanks za kiboko na tunaona umuhimu wake. Thanks for my parents. Tuna maji ya hapa. Unaona eh? When you have water reserve tanks, you don't have a complaint. Sasa Farajona analalamika maji hakuna. Unalalamika maji hakuna, alafu una brag to people una pesa. Una pesa gani? Una pesa gani? Una doo gani? Ungekuwa na doo usingekuwa na madumu kule ya Wanzuki. Msiweke madumu ya Wanzuki. Don't put those dooms za Wanzuki huko ndani alafu mnasema mko na doo. Eh? Hamwezi kuwa na doo alafu unaweka madumu ya Wanzuki ndani. Wenye pesa wamenunua reserve water tank. Wana reserve water tank ya kama ni gorofa, mtu ana push, ana moja liko chini lingine liko juu. Ambapo hilo la chini lina reserve, linachukua maji kama yakiingia and then ana pump maji mengine yanaenda juu. Kwa hiyo anakuwa na backup juu na chini. Kwa wale ambao na nyumba za chini wana tank liko tu kawaida limejengewa kwa juu, that's it, ana pump, that's all gone. Kama hauna, unaleta magari ya maji, una fill maji yako. Kama una pesa huwezi kusikia mtu anakaa Mbweni, anakaa Masaki, anakaa I'm trying to get the prime area, Kijichi kule kwa viongozi, analalamika kuna shida ya maji. Huwezi. Madumu ya Wanzuki ni yale maji yakishaisha, you know those empty big bottles zile za maji zile makubwa kama Kilimanjaro, Uhai, Afya. Yakishaisha mtu ana recycle anaweka maji ya kuchota. Hizo ndio madumu za Wanzuki. Au yale maji unakuta yale madumu ya mafuta yamekwisha, au unakuta yale madumu ya nani yamekwisha. Mtu anajaza maji, anaweka maji, anaweka maji. Yale ndio yanaitwa madumu ya Wanzuki. Because you recycle. Yeah, we don't label the recycle, we throw it away. Umeona? Karen anasema sisi Moshi hakuna shida ya maji, but nina bomba ya reserve. Nipigie simu, ninaomba, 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 nikiwa live streaming, please do not call me, please. When I'm live streaming, I will hang up your phone. Madumu ya maji ni yale mtu ambaye ana recycle yale manani hii ya maji yale ndoo zile zimewekea mafuta, unakuta mtu kajaza mandoo mengi, ndio yale anatengeneza dengue fever. Unaenda kwa mtu unakuta yamepangana, utafikiri anauza Wanzuki. That's what I meant. Maana na ndoo ya njano, ya blue, ya kijani, nyeupe, kijani. Yeah. At least basi una ndoo nyeupe. Umeona? So those are the things about you what I can say. That's what I can tell you. Umeona? Kabisa. So when you reserve, ukiwa na water reserve tank, I think it's not an issue. It's not an issue at all. But do not brag on people that you don't have a water reserve tank, huna kisima, hauna chochote, alafu una brag kwa watu, mimi uko na pesa. Jamani, pesa has to be proven right. Utakiwa kulalamika. Hujamsikia Bakhresa analalamika kwa nini Dawasco hamna maji, au umemsikia GSM analalamika maji hakuna? They have a backup. Matajiri hawalalamiki. Sio kwamba kuna shida, hawalalamiki because they have a backup.
So usijiweke kwenye level ambayo you're not. If you're a loser and you're just a loser. And sasa mtu anakaa Mbezi anatofautiana na mtu anakaa Manzese. Hata wa Manzese unakuta wamewashinda. Mtu anakwambia nakaa Mbezi, unakaa Mbezi and then bado unaweka maji kwenye madumu. Ukiingia jikoni makorokoro yamejaa kila mahali, una makorokoro utafikiria unauza chang'aa, unauza piwa. I'm sorry, I'm not trying to be rude, but I'm trying to be realistic. Sometimes you have to minimize some things in your place. Yeah. You don't have any business with those stuff. Give it away to the community or resell them. Do a garage sale, put them outside and let them know that you have a garage sale. By the way, I want to say thank you so much. Naona mmeniongezea followers ambao sijawaadi mpaka sasa hivi kwa sababu najua followers ambao wanataka kuja actually sio wateja, ni wambea. Yeah, easy marketing strategy. You posted me a lot and I really love it. I love it. I love it. I was like in Hollywood scene, eh? It's like Marilyn Monroe, black Marilyn Monroe walking in Instagram, you know. Kwa sababu kila watu wananiandikia huko message, oh, naomba uni add dadangu. Una ku add kwa faida gani? If I want to add you, why are you here? The people have there enough. When I speak, the message gets sent very away, right away. Unajua mtu anaweza kuwa na followers milioni. Lakini imagine somebody with 15,000 followers, private account. When she speaks, the message goes so fast like a rocket in NASA. Like somebody going to NASA. Huh? Ujue ni nguvu ya NATO. Huh? Huko DM ni kwamba watu wanakufuata. Naomba ni add, naomba ni ku add for what? Ni ku add for what? Ni ku add for what? Easy marketing strategy. You don't know what you guys are doing. You posted me and I'm just like, yo, people are everywhere, but I haven't put my finger to say add. I didn't add nobody. Nyie mlioko huko tu mnanitosha. Kwa hiyo ndugu zenu vishikwambia walioko huko nje waambie tu wakae, nikijisikia kuwa add nitawa add, lakini sio leo wala sio kesho. Nikijisikiaga nitawa add kwa sasa. Kwa sababu marketing strategy hutumii nguvu nyingi, eh? Eti sijui ukatangaze huko uende sijui unaweka unalipia eti Instagram unalipia sijui do ya $5 ili uweze kupata followers. Hapana. Posting me, it made me easy to get followers. Yani hutumii nguvu nyingi. Last week was my week. Ooh, I felt so good. Next week niwapige na kitu gani kizito ili mniweze kunipost tena. You should. You should. You should. Trending without using a lot of energy, you just don't lose a lot of force. You don't need to use Amazon, you don't need to use Twitter, you don't need to use, I don't have a TikTok, I barely being on Nani. So look at that. So you look at those ugly, ugly bitches out there. They have nothing to do, losers. They wish they could have my life, but unfortunately, they don't have that life. They don't. And I made them so angry. I may give them sleepless night. Hamna kitu kizuri kama ukimpa mtu sleepless night and then you just sleep, you wake up, you live your life. You live your life. Hey, hey, hey. You wanna hate me? Go fuck yourself a life. Hey, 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 hey. Maya he, Maya ho. Somebody wish like you can go down. Have you ever seen somebody really, really wants you to go down, but the days keeps going, you keep growing bigger and bigger and bigger. You know what is happening to them when they're deteriorating physically, emotionally. And that's what I do. I like them seeing them deteriorating because this is just a beginning. We haven't even yet reached to the main part. This is just a beginning.
We are heading to the main part. And when I'm getting to the main part, you got to be well prepared because I'm not going to use the massive destructive weapon. Accept that person. There is a problem. Think twice before you make a purchase. Fikiria kabla hujanunua iko kitu. Kwa sababu yeye mwenyewe anachokipaka kimechunda. Wewe ni nani wa kwenda kupaka? Yeye mwenyewe tu, because you have to live by example. And that's what I do. Who? Oh. Message sent. Does it hurt? Of course. We all know that. Message delivered without DHL, no FedEx, no Wells Fargo, but it will deliver to you directly on your face because you're watching me. Unadanganywa kwamba paka product hizi wakati yeye mwenyewe huyo mtu anaipaka hizo product zimemkataa. Unadanganywa kunywa madawa haya wakati yeye mwenyewe alijaribu for 15 years zimemkataa. Wake up. They're lying to you. They are lying to you, Sisi. They are lying to you, my brother. You are better off than them. Whew. Na kunyima usingizi. Imagine you're sitting here with your fake ass account and you're watching me. Utakuja kukabwa, kazi haziendi, ndo kazi yangu mimi. Wewe mtu anapaka product inamkataa. Ana ngozi ya mamba. Cannot survive without filter. Ukikutana naye uso kwa uso unajiuliza. Kisanzua, anatoa kisanzua. Why do you have kisanzua? Dalili za kuwa na kisanzua ni kwamba una ukurutu. People will be my wakalas. Pedra madra. Mambo tu tuulize unatumia nini tuto hani natumia mkojo wa punda changanya na limao na mafuta ya nazi. Put usoni. They call me Rachel Sita Mendoza, the Queen of North, unshakable, undefeated. Ooh. Ooh, ooh, ooh. Jesus, Lord have mercy. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. Chuga nakuja. Naachaje kuja? Hala. Chuga ni kama my center port before I reach Nairobi. So definitely. Mama GP tena anashindwa kuja Chuga. We. Mama PG naachaje kuja Chuga? We na salibu nane. Eh? Gauteng province when. Eh? Don't tell me what to say. You don't own my mouth. You don't tell me what to say. You don't tell me what to say. I say what I want to say, but you don't tell me what to say. Okay? Don't get familiarized with me, honey. You shouldn't. Tell me you should say something. No, honey. I say whatever I want to say. Okay? You don't lead, I lead. It's my page, my rules. Comprende? See? Kaoge Anita. Tena wewe Anita utakuwa na visanzua mpaka kichwani wewe. Na hilo para lako ukanyoe nywele. Huyo la bebe anakazana kujisemesha. Sasa hivi atalambwa block, wewe mwache. Anajisemesha semesha tu utafikiri hata kunizoea. Mimi sinaga mazoea. Yaani ukiingia hapo unatakiwa na adabu. Kama unaingia Buckingham Palace. Anita kaoge, unasanzua mpaka kwenye nywele. Alafu Anita na hilo para lako naomba ukanyoe, usikute unasanzua mpaka kwenye utosi wewe. Anita kaoge. Mungu tukushukuru Anita, mashallah mtoto umeumbika, mashallah. Shepu unayo. Hatunywi maji Anita. Eh? You know? Anita kaoge, nimeshakwambia na hilo lipsi lako. Yaani wewe Anita wewe lipsi tu hilo na hilo litako ndo unatutishia. Unasanzua mpaka kichwani wewe. Nenda kaoge, kaoge chap. Au nikuletee vile. Anita, go take a shower, please. I'm begging you. Kaeke sanzua. Kaondoe kaeke, kaondoe sanzua. Dalili ya kuwa visanzua ni ukurutu uliokithiri mwilini.
Naomba ni let me define you sanzua ni ukurutu uliokithiri mwilini. Actually, it's not fun. Fun. When Empire, kama hujui kuongea, what is fun? There is no fun, it's fun. Not fun, it's fun. Not fun, it's fun. There is fun and fan. You talk a lot. I think you're trying to get familiarized with me. But very soon I will give you a damn block. Yeah. Don't get familiarized. I don't get very close. Pole kwa kuumwa, Kicks boy. Eh? Anita kaoge, shukuru tu Mungu mashallah umejaliwa tako na sura wewe. Yaani ungekuwa huna sura Anita wewe ungekuwa umebeba uvimbe tu hapo. Kwa sababu kama ungekuwa na sura kama ya nani hii ya Zodwa, sura ya baba alafu na lile tako ungekuwa umebeba uvimbe tu. Nenda kaoge tu hizo sanzua za kichwani my dear. Ukurutu watu mnapigwa cha kichwani mnaambiwa eti tunatoa sanzua. Sema njia za kutoa ukurutu ni hizi zifuatazo. 1, this. 2, this. Lakini msiwadanganye watu kuambia eti mnatoa ukurutu, kumbe nyie ndo mna ukurutu, ni kuto kuoga. Sasa mtu anaongea madumu ya Wanzuki yamekaa hapo kwa tao, yamekaa hapo kwa hao, yamekaa all the days, yameweka madenge fever. Alafu analalamikia kwa Dawasco anasema kwamba kuna water. Kumbe ni madumu ya Wanzuki yameendelea hiyo. Sasa unaongelea madumu ya Wanzuki, maji yako na salty, utatakata. Chukua maji ya Wasafi, ya safi, Wasafi sijui anaita safi water, sijui anaitwa msafi water, sijui. Chukua maji ya Azam Kilimanjaro, ogea, ng'aa, pendeza, ng'ara ng'ara. Hata kama basi ndio umekuwa na mwili mbaya, una shepu kama simtanki, basi oga upendeze, ng'aa, utoe ukurutu. Lakini usiwadanganye watu kwamba eti kisanzua ni no, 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 kisanzua ni ukurutu uliokomaa. Umeelewa? Utakuja kunishukuru baadaye ukienda Google, uka Google what sanzua means. Ni ukurutu uliokomaa ambao mtu huyo ni mbishi, hapendi kuoga, akiamka anavaa dera lile lile, nguo ile ile, hataki kubadilisha nguo, akisikia Rachel tu ameongea hawezi kulala, hawezi kula, hawezi kunywa, hawezi.